Kwamba mpenzi msikilizaji, maana kituo kufikia malengo yake uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri atakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800, au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, utamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati huu basi nazidi kusonga mbele basi kwenye chemsha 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 bongo, kwenye hatua ya kuchemsha bongo hapa hivi, mimi ninakuletea sehemu ambayo namna hiyo umeisubiria ya kuweza kufahamu mawili matatu yatakujenga tu. Mambo matatu muhimu ya kuyatafakari ili uwe tofauti na wengine. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vizuri, mambo matatu muhimu ya kuyatafakari ili uweze kuwa tofauti na wengine. Kitu cha kwanza, fahamu kwamba chuo ni kiwanda. Nakumbuka wakati fulani nilikueleza kwamba chuo ni kiwanda. Alafu vile vile kitu ya pili kwamba ni kozi unayosoma ni chaguo lako. Wewe mwenyewe unachagua kozi ambayo unasoma. Ya, hakuna mwenye anayekuchagulia. Na kitu cha tatu kwamba katika aina sita za utajiri masomo yako yatakusaidia kuupata upi? Ndio swali. Utajiri upo na kuna aina sita ya utajiri. Masomo yako yatakusaidia kupata utajiri upi? Katika siku ya leo kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo nitazungumzia tu swala la kwanza kwamba jambo hili ambalo ni chuo ni kiwanda. Chuo ni kiwanda. Chuo ni kaa karakana, msikilizaji. Ya, chuo kuingia shuleni ni kiwanda. Je, wewe ni bidhaa ipi kati ya hizi? Ningependa tu kukuuliza swali kwa sababu nikaa nakuuliza swali, eh? Wewe ni bidhaa ipi? Kila chuo kina kiwanda ambacho kinapokea malighafi, raw materials. Kama unafahamu kwamba malighafi ni raw materials, very raw materials, ya is a raw, na kutoa bidhaa. Yaani wakati ambapo kiwanda kinapokea raw materials huwa kinatoa bidhaa, si ndio? Ya, unasikia wanasema kule maeneo ya Kongo kuna cobalt, kuna nini, kuna dhahabu Kongo. Ndio unaona pale kuna ule mvutano hadi Marekani inaingilia. Marekani haiwezi kuingia mahali ambapo hakuna kitu. Ya. Na sasa unaona sasa hivi katika uongozi wa Donald Trump, rais wa Marekani, hata Malawi, unaona Malawi na Zambia wamewekewa vikwazo kwamba wakitaka kuingia Marekani watakuwa wanalipia. Ya, we ulisikia wapi? Sasa hivi kuingia Marekani ni sio mchezo kwa mataifa mengine, watakuwa wanalipia dola kadhaa ndio waweze kukanyaga katika ardhi ya Marekani. Ya, imagine raia wa Zambia na Malawi kulipa dhamana ya dola 15,000 kuingia Marekani. Wewe piga mahesabu ya haraka haraka, dola 15,000 za kwenu ni pesa ngapi? Ya. Ya. Imagine unalipia dola, unalipia dhamana ndio uingie katika taifa la sio mchezo bana. Sio mchezo. Ya, sio mchezo. Ya, ndio maana nakueleza kwamba chuo ni kiwanda. Na watu wengi wanataka kusoma Marekani kwa sababu wanajua ile quality wataipata pale. Nieleze yule mtu ambaye ameenda kwenye mataifa ama amesoma syllabus za kimataifa, hata akikueleza saa moja ni saa moja, ukichelewa na dakika moja utampata. Yeah. Wazungu wanafunza watu sana kuwa na time management, kuchunga muda. Chuo ni kiwanda. Kila chuo ni kiwanda ambacho kinapokea malighafi na kutoa bidhaa. Kama ilivyo kwa kiwanda kingine, wako ambao wanaondoka chuoni wakiwa ni bidhaa nzuri sana na wengine wanaondoka wakiwa ni bidhaa zisizofaa kabisa. Kuna watu wanaingia kwenye chuo wanatoka wakiwa very refined, very polished. Akitoka anafikiria kwamba lakini ajira hakuna, ataenda kutafuta kazi ya kufanya. Na kuna watu ambao wametoka kwenye chuo waliambiwa ukisoma utaajiriwa kazi nzuri sana, utakaa kwenye ofisi ya, utakuwa unakaa kwenye kiti cha kuzunguka ya. Amepiga mahesabu yake ya kutafuta kazi ya kuajiriwa badala ya kutengeneza kazi ya. Vijana wengi wanapofuzu wanafuzu kinadharia. Zinabidi wale ambao wanawaandika kazi waanze kuwafunza funza wanavyoweza kukaa. Kuna watu ambao waliingia chuoni wakiwa watu wema sana na walitoka wakiwa wameharibika mno. Watoto wengi wameingia shule wakiwa wazuri sana mpaka mtu anashangaa wakati ambapo wanaelekea, mtu anashangaa wameshika mkondo ambao usiofaa na wameharibikiwa. Wanapotoka pale wanakuwa ni watu ambao hawakuingia pale wakiwa vile. Wengine walipata maambukizo ya magonjwa wakiwa chuoni, wengine walipata uraibu wa addiction wakiwa chuoni.
Wengine walianza kuwa walevi wakiwa chuoni, na pia wapo ambao walikatisha masomo kwa sababu ya ujauzito ambao hawakutarajia wakiwa chuoni. Kwa ufupi, kuna watu wengi ambao ndoto zao zilifia walipofika chuoni. Ndoto zikakufa tu. Yaani watu jamii nzima walikuwa na matumaini makubwa sana kwa mtu. Anapofika kwenye shule anabadilika. Kwa ufupi, kuna watu wengi ambao ndoto zao zilifia walipofika chuoni. Kwa ufupi, kuna watu ambao chuo kimekuwa ni baraka kubwa sana kwenye maisha yao. Wapo ambao tabia, hulka zao zilibadilika walipofika kwenye shule na kuwa watu wema sana wakiwa chuoni. Kuna watu walianza kumcha Mungu wakiwa chuoni, wakaamua mimi na Mungu hatuachani, na Bwana kwenye hiki ambacho nakuomba mimi sitakuacha. Kuna watu walipata marafiki wazuri walipowasili kwenye chuo, waliowasaidia kufanikiwa kwenye maisha yao wakiwa chuoni. Nichukulie mfano wangu, mimi nilimpenda Mungu sana katika kidato changu cha kwanza. Nikampenda Mungu sana kwa sababu kuingia kwenye kidato cha kwanza, ule mwaka ambao naingia kwenye kidato cha kwanza, mama yangu mzazi anapata ajali na baba yangu mzazi, wote walikuwa nasafiri walipata ajali. Baba akanusurika, lakini mama aliumia. Sasa nikamwangalia katika kitanda kile cha maumivu kwenye hospitali, nikasema hey. Na pale kuna vitu ambavyo niliambia Mungu kwamba ukinibariki kwenye eneo fulani mimi sitakuacha. Mwalimu marehemu deputy principal wangu ambaye alipata ajali akaenda kupumzika, Mr. Shikami, akawa na redio kubwa sana, alikuwa ananipatia redio watu wakicheza mpira kwenye ile dormitories, anabeba redio yake kubwa, alikuwa na redio kubwa sana, anaweka na ile wireless microphones, naanza kutangaza mpira, wakati ambapo nilipenda sana na kuandika ile makala na kuweka kwenye notice board ya shule. Nilipenda sana. Kuna vitu ambavyo watu wanaweza kuchochea, wakakupatia mazingira. Kuna watu walianza kumcha Mungu wakiwa chuoni. Nimetumia huo mfano wangu. Kuna watu walipata marafiki wazuri waliosaidia kufanikiwa kwenye maisha yao na ndoto zao wakiwa chuoni. Nimetumia mfano wangu. Kuna watu walianzisha biashara wakiwa chuoni. Na kuna watu walijitofautisha kabla hawajahitimu masomo yao na walikuwa tayari wameshapata nafasi za kazi. Kumbuka nikienda kwenye Jogoo House pale, wakati ambapo Mdiauri anakuwa pale ndio makamu wa rais. Pale internship yangu pale kwenye Vice President Press Service. Ningali kwenye chuo lakini bado naingia pale. Wasili wanaelewa sana safari yetu tumeanza namna gani. Unapata naandika makala kwenye Taifa Leo na natuma makala kwenye Taifa Leo, gazeti lile ambalo gazeti la dada la Nation. Na yanachapishwa. Hamna mtu muda wa kupoteza, kwa sababu shule inakuandaa kuwa ni karakana, inakuandaa. Inakuandaa ndio ukitoka hapa nje si unaanza kutafuta sijui utaanzia wapi. Ya? Unaanza kusumbua sumbua watu sijui tutaanzia wapi. Unahangaika kimawazo kwa sababu unafanya ukiwa shuleni. Na sasa hivi kuna spaces nyingi sana, sio kama wakati ule ambapo unatarajia unaandika makala kibahasha ndio unatafuta mahali ambapo unapeleka kwenye ofisi za Nation, mahali ambapo zipo kwenye bureau za Nation ndio uweke pale. Ya, alafu kuchapishwa ni bahati, ndio baadaye uanze kupata ile contact utafutwe. Ya. Kufanya internship kwenye Vice President Press Service sio kazi rahisi. Ni kazi ngumu sana, hata kupata hiyo nafasi ni ngumu. Ukiipata bana, wewe ni uko na ubora. Ni vitu ambavyo mtu anaweza kuvifanya ukiwa bado chuoni. Ukitoka huku nje baada ya kutoka chuoni, hauwezi kuwa na mtu wa kuhangaika kusema kwamba nitaanzia wapi. Kwa kundi hili, chuo kwao kimekuwa ni sehemu ya kubadilisha maisha yao na kuwapa mwelekeo wenye mafanikio makubwa. Kama ungependa sana kuondoka chuoni ukiwa ni bidhaa nzuri, adimu na yenye kuhitajika, basi hakikisha unafuatilia sana vipindi vyangu. Unafuatilia vipindi.
Kwa sababu ni vitu ambavyo vinakusaidia tu katika hatua ambayo unaweza kujisaidia. Ya, unaona unasema kwamba chemsha bongo, nikuletee chuma unaochuma, bao la asubuhi. Ni vitu ambavyo unaweza kuvifuatilia. Ya. Wewe kama mwanafunzi ni vitu ambavyo unaweza kuvifuatilia. Ya. Marriage mathematics sio unaachia walio kwenye ndoa. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.